So, hello everybody. It's me, Sabrina Wangeci again. Okay, after topic yetu ya juzi ndio hivyo nikawaelezea and all that. You guys, do not forget to subscribe. Do not forget to share my videos. Oh my God, I want you guys to share my videos. So guys, kuna mtu amenitumia message about sijui bibi yake hana time, mabibi wenye hawana time. Bibi analala late, anaamka mapema, wenye kufanya kazi, maybe mabibi wanafanya kazi so they don't have time for the husbands. Wao maid ana handle kila kitu, bwana anaangaliwa kila kitu na maid. Bwana akifika nyumbani akiwa amelala, bibi ako busy, bibi anaingia kwa kitanda saa 10 za usiku, pengine alikuwa anachana ama anafanya nini ama anafanya nini. So nikaulizwa what's my take on that, ama hawa mabibi wenye kufanya kazi the whole day, alafu sasa jioni bwana amekuja, hawana time ya kukaa kuongea kama bibi na bwana, bibi hana time na watoto, pengine kwa sababu akitoka kazini tayari watoto washalala, maybe watoto wametoka skuli saa 10, wamefanya homework, wamecheza kidogo, wameshalala. Bibi yuaingia pengine 5 ama 6, na unajua jam zetu za Nairobi. Ama tuseme bibi the whole day ni kulala, usiku ndo ana get back to life, anafanya vitu zake usiku or whatever. So mabwana wamekuwa wakicomplain like, what's the issue with this? For me, what I have to say is like there shouldn't be an issue, kwa sababu kama mimi ni hustler, mimi huzunguka the whole day, mimi hufanya kazi tofauti tofauti, mara mtaniona niko wapi, mara niko wapi, mara niko wapi, na sikudanganyi, the minute I get into my house, I take a shower, take a 5 minute nap or 10 minute nap, I reset, niamke nimsimamie sasa my nanny kupika kila kitu. I spend time with my son, and right now I'm seeing someone, so I always have time for him. Like, I always have time for him. Let's say he doesn't go out much, he doesn't party much, he works, I work, but time tuna meet, hata kama I have my friends coming over, if I have something for me that I have to do that he doesn't do, I still get time for him. Like tuseme, like you guys know, like sometimes Saturdays, Fridays, I don't go out, I don't drink much, but me, I normally stay at home, I chew, I just alone or with friends. So when my baby comes over, I'm chewing, yeah, I'll entertain him. How will I entertain him? Like nimekaa hapo, maybe nitamwashia something he likes watching. So we'll be just, it's like killing two birds with one stone. Tumekaa hapo, me, I'm chewing, he's doing his thing, watching a documentary, maybe watching an action movie or whatever. So I won't be as selfish to an extent that I'll want to listen to music the whole night and he's just sitting there with me. You know, he's not doing anything. Maybe he's on his phone, maybe, so I'm really considerate. Na hata kama ukifanya kazi the whole day, still bwanako unafaa umpatie time. Usipompatia time, sisi tuko hapa, tuko na time. We know how to make time. Alafu kuna the nannies wenye wanaachiwa freedom sana kwa nyumba. That's how unasikia bibi ametolewa kwa nyumba, nanny ndo amekuwa bibi, kwa sababu ya issues kama hizo. Ni issues ndogo tu, si ati kwamba mwanamke ni mbaya ama nini ama nini, ni kwamba bibi hana time, bibi hana time na bwanake, and it shouldn't be an issue. Kwani wanawake wenye wameanza kufanya kazi ni sisi this generation? Hata mama zetu si pia walikuwa wanafanya kazi? Tena mama zetu sana sana si maofisini, walikuwa wanafanya kazi zao za mkono, wako na biashara zao, na wanaenda mabiasharani na wanarudi, wanatuangalia sisi, wanatusimamia. Hatukuwa hata na manani wa kulala. Wamama wanarudi kwa nyumba kama wamechoka, wametusimamia, wametuogesha, wametupikia, wamefanya kila kitu, na wazee wao wanakuja kwa nyumba bado wanapata nyumba it's on point. Hii generation yetu ni uvivu tu, there is nothing more. Kwa hivyo ukikuwa Miss Independent, huyu bwanako nani atamwangalia? Hey, ma woman rep tuko hapa, tutaangalia hao mabwana zenu. Miss Independent, mimi being independent nilianza miaka hiyo.
And still, I can still have time for my family. I can still have time for my kids. My maid mi humsimamia all the time. Like, my nanny knows, like, mi ni kama sister yake mkubwa. So I'm always there, like, on her case, on her case, do this. If me I can't do it, I'm not here. I want you to do it. You know? Like, but hata kama mwanamke kwa nyumba hauna time, nani umemwachia nani freedom? Nani anafanya venye yeye anajua kufanya, venye anajisikia, yeye ndo anamwangalia mzee, yeye ndo anaangalia watoto. Sasa si ni mzee ni kama tu amepata bibi mwingine kwa nyumba. You know? So, isikuwe sababu, isikuwe issue. Isikuwe issue kabisa ati unafanya kazi basi huwezi mwangalia mzee wako. No, isikuwe issue. Haijawahi kuwa issue. Angalia, sisi tulioanza kufanya makazi, sisi peke yetu tuliosoma, hata mamama zetu walisoma, manyanya zetu pia walisoma, na bado walikuwa wanafanya kazi na wanaangalia watoto, wanaangalia familia. Na nyumba zetu zilikuwa on point. Mwanzo nyumba zetu zilikuwa zile za kutandikwa na vitambaa zile. Sisi tunatoka hivi shule tunaenda tunakaa hivi, kama homework hatujui, kama zenye tunajua tunafanya homework, tunawasha TV, tunaangalia TV, madhe ako kwa biashara, ako kwa duka, akimaliza anakuja kwa nyumba, ameshapika lunch time, tunakula hiyo chakula. You know, women have been pulling this off. Ukiamua kujiita independent woman, an independent woman has to be a super fucking woman. Usijiite tu independent woman kwa kuwa ati watoka usubuhi uenda kufanya kazi warudi wataka kuwa ushafanywa kila kitu kwa nyumba. No. Be independent in everything. Your home is your responsibility. The nanny is just there to help out with your responsibilities. They're not the nanny's responsibilities. Basi toka umwachie nani nyumba ikuwe ni yake. Being an independent woman starts from work to the house to everything. You're independent. Sijui kama mwanielewa. Si independent ati tuonge tu kuhusu financial status. No. Being an independent woman, yani ina include hizi vitu zote zinafaa zikuwe hapo ndani. Kwa hivyo sitaki kusikia ati sijui bibi yangu sijui vile huwa anafanya kazi, basi Saturday huko siku yake, mimi yuaingia sijui kulala sijui nini. Sitaki kusikia hizo story. If she's a superwoman, she can fucking do everything and fucking do you at night. So it doesn't make sense ati bibi anaenda kazini basi akirudi amechoka basi hata hawezi kupanua miguu jamani. Ha, umeoza. Umeoza. Sio uende kazini ukirudi we kuoga, kula, ushapikiwa chakula na nani, mshawekewa kwenye meza, mkukaa kula na kuingia chumbani kufanya kama ni assignments zako kama ni nini hizo, umalizane ulale. Ha, tuko hapa tunabeba juu juu. Anyway, you guys think about it. Being an independent woman si ati basi mi naenda kazini sijui. Mwanzo, who asked you to be independent? If you are married, first of all, kama mimi, me I'm very very independent. The guy I date, kazi yake, pesa yake ni yake, yangu ni yangu. Those things are clear. Si kwamba ati mi naenda kufanya kazi namsaidia bwanangu, basi bwanangu sina yeye akaolewe kama ataka kusaidiwa. Ha, kusaidia ni hiari yangu. But si cause kuna video ingine niliona hapa, by the way, dem anasema venye ati wanawake wa Mombasa sijui wanaanza kufanya kazi ili kusaidia mabwana zao sijui. Kama bwanako aliamua kuoa, akajua anaenda kuoa mwanamke mtoto wa watu, kwani wewe kwani ulikuwa na njaa? Ama ulikuwa na shida nyingi sana kwenu? Hata that man was doing a favor to marry you. Kama alijua mimi nachukua mtoto wa mtu, msichana wa mtu mwenye babake alilea akamkulisha mpaka akafika kwa hiyo age amefika mpaka sahihi. Huyo mwanamume mwenye mapumbi yake mawili akajua hivyo. Kumbe hata kuchukua wewe mtoto wa watu akupeleke kwa nyumba kisha atake wewe umsaidie. Wacheni kuangusha wanaume wetu pia. Hakuna mwanamume Alafu kuna wengine pia ndo pale mnakatazwa kufanya makazi kwa sababu once mnaanza kufanya kazi mna misbehave. Aje mna misbehave, unaenda kazi unatoka kazi 5, ukifika kwa nyumba unajifanya wewe umechoka, wewe ndio sasa ndio mzee. Unataka uvuliwe viatu, uvuliwe soksi, uwekewe maji ya kuoga. That's why wanawake tunakatazwa saa zingine na mabwana zetu kufanya makazi sababu ya sababu kama hizo. Bibi unaenda kazi, ukirudi wewe ndio umekuwa sasa wewe ndio mzee kwa nyumba. Ndio pale nimeona wanaume wengi sana wamecomment, by the way, mwanamke akianza kufanya kazi anakuwaga na kiburi. It's natural cause mwanamke, sisi wanawake tulizaliwa, hata uwe na pesa aje, ulizaliwa tu ukule pesa ya mwanaume. Hata mwanamke uwe na pesa vipi, uwe bilionea, lakini ukimwona mwanamume mwenye pesa lazima utamtolea macho. Kwa sababu hivyo ndo tume. Alafu angalia, wacheni niwape example. Sponsor anaweza kumpa mwanamke kitu, kama ni gari, kama ni nyumba, kama ni tu pesa, kama ni tu watches tu bei nini nini. Na sikuwatateta, sponsor mwanamume haezi dai hizo vitu. The men wenye mko na experience na mashuga mami, nataka muniambie kitu kimoja. Vitu zenye sugar mami anakubaia huwa zinafanywa mkikosana, zinachukuliwa, my friend, cause that is not the nature of life. Nature of life inafaa ni mwanamke akule ya mwanamume, kama venye mwanamke alitolewa kwa rib ya mwanamume akatengenezwa mwanamke. Sasa hivyo we are supposed to be down there, but si kwamba sasa you're down, simaanishi ati down there ati ndo mtu kanyage. We are supposed to be under you. Mimi nikiwa na bwanangu, nikiamua kumsaidia bwanangu, nikiona sasa maisha yamekuwa magumu, nitamsaidia bwanangu, nitafungua hata kama ni biashara. Mi najua kupika, nitafungua biashara mimi, niweke kama ni karai, niuze viazi vya karai. Shida iko wapi? Lakini bwanangu bado akirudi nyumbani bado nitamheshimu kama bwanangu, waniparaga. Lakini sasa unajua huo ndo ulumbukeni wa kuwa Miss Independent. Kama mi I've always been independent. Lakini sasa hivi videm venye sasa vinakuja vinaanzaanza tu maisha hapa vinakuwa Miss Independent, kisha wako na mabwana, ndo pale mnageuka sasa mnataka kuwa wazee wa nyumba. Anyway, you people muniambie, nimesema uongo ama chenye nimesema nimesema vibaya? It is not a reason, it has never been a reason for you not to take care of your house cause you have a job, cause you're working. Kwani huko kazini, ukienda kazini unafanya, we ni hamali unabeba mizigo ama unazunguka town mzima na mguu? Ama huwa hizi kazi ambazo Miss Independent hufanya mpaka hawawezi kuangalia mabwana, jamani, ninataka kujua ni kazi gani zenye huwa zachokesha mtu sana. Mwanamke yuwachoka, yuwalemewa mpaka akifika hivi kwa nyumba anakuwa yeye ndo mzee, anataka paka kuvuliwa viatu, anataka kukandwa kandwa, anataka kuwekewa maji ya moto, anataka kupikiwa. Jamanini, tujirekebisheni eh? Kisha ndo pale unapata bwana amwacha bibi, bibi ukimwangalia bibi kama aloshushwa kutoka mbinguni, amwacha eh? Ankwenda kutafuta we, I have seen these cases. Ankwenda kutafuta sijui nani huko, hebu nisitaje majina, ankwenda tafuta Mwanaidi. Kwa sababu gani? Mwanaidi yuwapika mwenyewe, yuwampikia mazuri. Mwanaidi yuanza usubuhi kupika, ikifika saa 6 Mwanaidi chumba chote ankijaza mikate ya sinia, ankijaza matobosha, sijui ankijaza nini, ankijaza nini. So mchezo. Mwanamume akifika kwenye nyumba yuwavuliwa viatu, mara sijui amekandwa, mara ameshikwa shikwa kidevu, mara sijui amefanywa nini. Bibie, utawachwa. Uzuri hauweki mwanamume, utawachwa. Akatafuta huko lizard fulani sijui, mtakuwa mnashangaa hizi vitu. Nimepata watu wakijiuliza, ah, mwanamume mrembo ushamwona wewe bibi yake? Ha, hangaliliki, hangaliliki. Mabibi nyinyi kazi nkutengeneza kucha, mkimwona Sabrina anatengeneza kucha mpaka makeup mpaka lipstick, na nyinyi mwataka mkae mpakate mikono, mabwana wataenda. Mvulana mzuri. Ha, basi nkupashe, ushamwona mke wake? Mke wake burukenge burukenge.
Hamujui mwenzenu wapewa mazuri gani, nyinyi mwamwita mtu burukenge, mtabakia hivyo hivyo. Kwa hivyo guys, I want to know your take on this issue. Kama ni vipi, na mimi nataka mwanzo kuelewa hizi kazi ma Miss Independent hufanya mpaka wakakuwa wamechoka sana, mpaka wana neglect mabwana, wana neglect watoto, wana neglect nyumba, nyumba ina end up kuchukuliwa na mama kazi, mama kazi anakuja anakuwa bibi. I want to know cause mi sijawahi kuelewa. Sijawahi kuelewa. You guys share your thoughts, tell me what you think, comment, like, tell me what you think. Until next time, I'm here for you guys. Now, by the way, I'm not a feminist. Me, I will call out on females bullshit. Hey, and you know I know these things, eh? Because I do this shit. So guys, I love you all. I love you so much. Thanks for the love and the support. I love you guys so, so much. You give me life.